بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. التاريخ يشهد، تاريخ inasimama kama ni shahidi. Naam, yushhidu at-tarikhu shahadata haqqin, tarikhi inashuhudia ushuhuda wa kweli wa sidqin. At-tarikh yushhidu, tarikhi inatoa ushuhuda. Naam, yushhidu at-tarikhu shahadata haqqin wa sidqin, ndiyo inatoa ushuhuda tarikhi, ushuhuda wa haki na kweli. Anna ar-rafidha talama walaghaw fi dima'i al-muslimina mata amkanatuhum al-fursa, kwamba mashia hawa kwa muda wote wao wapo katika kuzinyakua na kuvuruga katika damu za Waislamu kwa muda wote inapomikinika wao fursa. Mata amkanatuhum alfursa, kwa muda wote fursa itapowajia. Walau lam yakun illa khabar suquti dawlati Bani Abbas ala yadi Tatar bimuamara rafidhiya, na lao pangekuwa hakuna chochote isipokuwa ile habari ya kuanguka dola ya Bani al-Abbas katika mikono ya At-Tatar kwa unafiki na mipango iliyosukwa na Mshia. Ishtaraka fiha jamaatun, ambao wameshiriki katika mipango hiyo kundi la Mashia. Minhum an-Nusair at-Tusi, katika wao Nusair at-Tusi wa Ibn al-Alqami, na Ibn al-Alqami. Lakafa biha ibra, pangetosha kama kungekuwa hakuna habari zaidi ya hii, pangetosha kwayo kuwa ni mazingatio. Liman ya'tabir, kwa yule mwenye kuzingatia. Walaula khashya al-itala, na lau kama sikuchelea kukirefusha kitabu na maongezi haya, la dhakartu al-khabara bitulihi, wallahi ningeitaja khabar kwa urefu wake. Faman shaa an yutali'ahu, mwenye kutaka kuikariri na kuipitia habari hiyo, falyarji ila kutubi at-tarikh allati tahaddathat an suquti Baghdad, basi na mtu arejee kwenye vitabu vya tarikhi vinavyozungumzia namna ilivyoanguka Baghdad, ka tarikh Ibn Kathir rahimahullah, kama vile kitabu cha tarikh cha Albidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir, Allah mrehemu. Wayakfi an tu'lam, na inatosha kujulikana, anna adada alqatla balagha qaraba milioni nisma, na inatosha kujulikana kwamba idadi ya waliokufa inakaribia balagha qaraba milioni nisma, inakaribia milioni viumbe waliokufa wakiwa hai. Fihim alkhalifatu wa ahlihi, katika hao fihim alkhalifatu wa ahluhu walwuzara walulama, katika hao ni khalifa na watu wake na mawaziri na wanavyuoni, wala'immatu na maimamu, walkhutabau na makhutaba, wa hufadhu alquran na wale waliohifadhi Quran, wa ghairuhum na wengineo wasiokuwa hao. Waktabaa kathiru min annasi muddat 40 yawman, na wengi katika watu walijificha kwa muda wa siku 40, baina al-awsakhi walqadhurat, baina ya uchafu na takataka zile za maji. Fakharaja man kharaja minhum hayyan, akatoka katika hao watu yule aliyetoka akiwa hai, mutaghayyiran, tena amebadilika, la yakadu yaarifuhu ahadun, hakuna panakaribia kutojulikana na mtu yoyote. Thumma intasharat al-awbi'a wat-tawa'in, kisha pakaenea maradhi ambukizi na taun. Fahalaka bil amradhi jammun ghafir, basi wakafariki kwa hayo maradhi kundi kubwa la watu. Mimman najja min almaut bidhabhi, katika wale ambao waliokoka. Wa mimman naja min almaut, katika wale ambao waliokoka na kifo kwa kuchinjwa kama walivyochinjwa wenzao. Wa hatta la yuqal bi anna hadhihi tuhma yarmi biha sunna rafidha, na ili pasije pakasema kwamba tuhuma hii si ya kweli, bali masunni wanatuhumu tunayo mashia. Fa ilaika shahada ala alqaum min anfusihim, basi huwapa ushahidi juu ya watu kutoka kwa wenyewe. Yaqulu alkhawansari Fi tarjumati Nusair At-Tusi munawihan bijarimatihi, akiwa anamtolea maelezo na historia huyu An-Nusair At-Tusi, akiwa analikuza lile kosa lake alilofanya at-tarikhiyya la kitarehe, fi haqqi al-islami wa ahlihi, fi haqqi al-islami wa ahlihi, katika haki ya Uislamu na watu wake. Wa min jumlati amri المشهور المعروف المنقول حكاية istizarihi, na miongoni mwa yale wa min jumlati amrihi, na katika jumla ya mambo yake, almashhur, ambayo yaliokuwa mashuhuri yanafahamika, almaruf, yenye kujulikana, almanqul, yenye kunakiliwa, hikaya istizarihi, ni yale masimulizi kuhusiana na huyu mshia kumtaka kumzuru huyu kiongozi wa Banu al-Abbas, lisultan almuhtashim, kumtaka kumzuru yule kiongozi mwenye kuheshimiwa Holako Khan, ambaye ni jina lake Holako Khan, wa majiuhu fi mawkibi sultan, na kule kuja kwake katika msafara ule wa kiongozi almuayyad, ambao wenye kutoa nguvu, maa kamali listidadi ila Dar es Salaam, pamoja na ukamilifu wa maandalizi kwenda katika mji wa Assalam Baghdad, katika mji wa Baghdad, liirshadi liibadi wa islahi albilad, kwa lengo la kuongoza waja na kwa ajili ya kusilihisha miji ili ikae katika njia ya usawa. Anasema biibadati Malik Bani al-Abbas, ameyafanya hayo kwa ajili ya kumalizwa na kuuliwa mfalme na yule biibadati Malik Bani al-Abbas, kwa kumalizwa au kuuliwa yule kiongozi wa Bani al-Abbas, wa iqa'i al-qatl al-am, na kule kuweka au kuingiza uuaji wa jumla, min atba'i ulaika at-tigham, katika wafuasi wa hao, biibadati Malik Bani al-Abbas, kwa ajili ya kumwangamiza na kumuondosha moja kwa moja yule kiongozi wa Bani al-Abbas, wa iqa'i al-qatl al-am min atba'i ulaika at-tagham, na pia kuingiza uuaji wa ujumla katika wafuasi wa hao watu duni, watu dhalili. At-tagham bimaana aradhi linnas. Ila an asala min dimaihim al-aqdhar, mpaka ilifika hatua, ila an sala, mpaka ilipofika hatua ya kuchuruzisha kwa hizi damu zao ambazo zinamwagika wale waliouawa, kuchuruzisha na kuiendesha al-aqdhar, yale machafu, ikawa damu zimeenea katika miji mpaka zinabeba uchafu uliopo majiani, kaamthali al-anhar, kama vile mfano ya mito ambayo inapopita katika majia au katika msingi, katika mtaro ule, hubeba ule uchafu uliopo. Ndivyo hali ilivyokuwa katika mji wa Baghdad, damu zilikuwa nyingi mpaka zikawa zinabeba baadhi ya uchafu. Fanhara biha fi ma'i Dijla, basi damu hizo zikaporomoka na uchafu huo katika maji ya Dijla. Wa minha ila jahannam darul bawar, na katika hizo ikawa ziko ambazo zenye kwenda katika Jahannam, mji wa maangamio.
Fahal yutawaqqa'u minhum an yaraw sihhata wilayati alhukumat alislamiyya almu'asira, hivi panatarajiwa kwao kweli kuona usahihi wa uongozi wa serikali za Kiislamu zilizopo katika ulimwengu? Haihata, hilo haliwezekani kwa wao. Innahum yufaddiluna an tahkuma an-nasara, wao wanafadhilisha kuhukumu manasara almuqaddasat alislamiyya Makkah wal Madina, katika zile sehemu tukufu za Kiislamu Makka na Madina, ala an yahkumaha ahlul Islam, juu ya kwamba hivi vihukumiwe na Waislamu wenyewe, watauhidi, na watu wenye tauhidi. Faqad qala Sheikh Rashid Ridha, basi amesema Sheikh Rashid Ridha anna ar-Rafidhiyya Aba Bakar al-Itas au al-Utas, kwamba ar-Rafidhi mshia huyu anaitwa Abu Bakar, qala, anasema innahu yufaddilu an yakuna al-inklizu hukaman fi al-aradhi al-muqaddasa ala Ibn Mas'ud, kwamba yeye anafadhilisha wale watu hakika yeye anafadhilisha kuwa wale wazungu, watu wa UK na wengineo, Wawe ndo viongozi, wawe ndo mahakimu katika aradhi almuqaddasa, ardhi takasifu, ala ibni Saud, kuliko mwana wa Saud, manake kuliko hawa wafalme wa Saudia ambao leo. Waqala Husain al-Khurasani inna tawaif ash-shi'a yatarakabuna min hin wa akhar anna yawman qarib atin yaftahu Allahu lahum tilka al-aradhi, hakika makundi ya kishia wanasubiria na kungojea tokea na baada katika muda, anna yawman qariban atin, kwamba kuna siku ambayo ipo karibu ni yenye kuja, yaftahu Allahu lahum tilka al-aradhi, Allah atawagombolea na kuwanunulia wao ardhi hizo, limaratan ukhra, kwa mara nyingine, kadha, namna kama hiyo, liyadkhuluha aminin mutmainin, ili wapate kuingia katika pepo hiyo wakiwa na amani wenye utulivu. Fayatufu baiti rabbihim, ili wapate kuizunguka nyumba ya Mola wao, wayuaddu manasikahum, na watekeleze miongozo yao ya ibada, wayazuru qubura sadatihim, na wayazuru makaburi ya mabwana wao, wa mashayikhi, na mashekhe zao.
Wala yakunu hunaka sultanun jairun, na wala hapawi na mtawala mwenye dhulma, yatajawazu alaihim, anayewakiuka wao, bihatki a'radihim,
kwa kuvunja heshima zao, wa dhahabi hurmati islamihim, na kutoweka kuondoka ule utukufu wa Uislamu wao, wa safki dimaihim almahquna, na kuzimwaga damu zao zilizohifadhiwa, wa nahbi amwalihim almuhtarama, na kuzipora zile mali zao tukufu, mali zao tukufu za heshima, dhulman wa udwanan, katika hali ya wadhulum na uadui. Haqqaqa Allahu ta'ala amalana, kisha akasema Allah atuhakikishie malengo yetu. Wa ana aqulu khayyaba Allahu amalahum, na mimi nasema, mtunzi Haddadi anasema Allah aporomoshe yale malengo yao. Wa adama ala biladi alharamain ni'mat al-amn wal-istiqrar, na Allah adumishe katika miji hii ya Makka na Madina neema ya amani na utulivu. Wa tahkimi shari'ati fi dhilli ad-dawlati as-saudiyya as-salafiyya al-mubaraka, na kuhukumiwa kwa sheria ya Uislamu chini ya mwamvuli wa dola ya Saudia ya Salafi ambayo imebarikiwa. Amin. Na yale ambayo wanayasema mashia yasiwe yamechukua nafasi katika maombi yao ya batil na maovu. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu a'lam.